Imani inakuzwa na nini?
How does faith being grown?
Warumi anasema imani chanzo chake kusikia
The source of faith is to listen
neno litokalo kwa Kristo.
the word from Christ.
Kile unachokisikia
Whatever you listen and to see, that what grows your faith.
na kukiona ndio kinakuza imani yako. Unasikia nini
What do you hear?
na unaona nini?
What do you see?
Hicho ndicho kinachokuza imani yako ama kinachoharibu imani yako.
That is what grows your faith or that breaks your faith.
Kama kuna kukuza imani,
If there is growth of faith,
pia kuna kuishusha imani.
there is also lowering the faith.
Watu wengi leo imani zao
So many people, their faith, they are being lowered, but whatever they hear or what they see,
zinashushwa na kile wanachokisikia ama wanachokiona. Maana chanzo cha imani
because the source of faith is listening the word from Christ.
ni kusikia neno litokalo kwa Kristo. Kama una imani juu ya Kristo Yesu, sikia neno litokalo kwake, litakuza imani yako.
If you have faith in Jesus, listen the word from him. It will grow your faith.
Watu wengi
So many people,
wanasema mimi ni Mkristo, lakini imani zao kwa huyo Kristo ziko chini kwa sababu ya kile ambacho wanakisikia na kukiangalia.
they say I'm a Christian, but their faith from that Christ, they are down because of what they hear and see.
Unasikia nini?
What do you hear?
Unaangalia nini?
What do you see?
Ili ikuze imani yako.
So that you can grow your faith.
Kile unachokisikia na kile unachokiangalia ndio kinakuza imani yako.
Whatever you hear and whatever you see, that's what grows your faith.